Karibu katika kesha la watoto na vijana. Kesha hili ni mkusanyiko wa visa mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya pia yanapatikana kupitia YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Mungu akubariki. Mtoto wa kwanza na kifo cha kwanza. Mwanzo sura ya 4. Adamu na Hawa walipojishonea nguo za majani, Mungu alikuja ili kuwapa nguo za mwana wa kondoo ambazo ziliwasitiri utupu na hali ya hewa. Siku hizi wengine wanataka kutembea na nguo ndogo au fupi au za kukosa adabu. Wote tumepoteza utukufu wa Mungu na tunahitaji nguo kamili zitufunike. Hapa walianza kuelewa kwa kiasi fulani maana ya kifo na jinsi ya kutoa kafara walipotenda dhambi na kuomba msamaha. Kafara ilikuwa ikimwakilisha Kristo, mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya dunia, ambaye angekuja siku za usoni. Walielezwa vizuri jinsi ya kutoa kafara hii, si kwa mazao ya mashambani, bali mifugo. Ilikuwa lazima damu imwagike, maana bila kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Warumi 6:23. Waliendelea kuchinja mwanakondoo na kutoa kafara kwa miaka mingi mpaka wakati Kristo alipozaliwa na kufa mwaka wa takriban 31 BK. Adamu na Hawa walibarikiwa kupata mtoto wa kwanza, wakamwita jina lake Kain. Pengine walifikiri huyu atakuwa mkombozi. Walipata mtoto wa pili na kumwita Habili. Mungu aliwapa maagizo kamili ya jinsi ya kutoa kafara kwa ajili ya dhambi zao. Mwanamume ndiye aliyetoa kafara kwa ajili ya familia yake. Aliziungama dhambi zake na kisha akamchinja mwanakondoo aliyelenga kifo cha Yesu, mwanakondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kaini alikuwa mkulima na mdogo wake, yaani Habili, alikuwa mfugaji. Wote walileta kafara zao. Kaini alileta mazao ya mashambani. Hakutaka kusikiliza maagizo ya Mungu na kuleta kafara inayohitajiwa. Bali Kaini alileta wazao wa kwanza wa mwanakondoo. Mungu alipokea sadaka ya Habil kwa kuiteketeza kwa moto, bali sadaka ya Kaini ya mazao ilikaa vile vile kwenye madhabahu. Kaini alikasirika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia, kwa nini unafanya hivyo? Hata leo Mungu anaona tunapokasirika na kuwa na chuki au wivu kama Kaini. Alimkumbusha kwamba akitenda vyema atapata kibali, bali asipotenda vyema dhambi inamnyemelea mlangoni pake na inampasa ishinde. Badala ya kuomba kondoo kwa ndugu yake ili asahihishe kosa lake, akajiona na haki na kwa hasira akaongeza uovu zaidi. Kaini akamwambia ndugu ya Habili waende naye uwandani, naye akamwinukia ndugu yake akamuua. Hatujui alitumia silaha gani au wazazi walipataje habari. Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa muktasari sana. Kama kingeandika yote, makaratasi yasingetosha. Inaonekana Kaini alikuwa na njia fulani za uovu. Basi walikimbilia uwandani na kuona mwili wa mtoto wao usio na uhai. Hawakujua kifo kina maana gani. Walijaribu kumwita Habili, lakini wapi. Ndipo walipoanza kujua kwa mbali maana ya kifo na kwamba dhambi yao kama wazazi ilikuwa na matokeo mabaya mpaka kwa watoto wao. Walilia mno kama Daudi alivyomlilia Absalom, mwanangu Habil, ingekuwa nafuu mimi nife badala yako. Nikagundua kuwa moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Mara zote tujikabidhi kwa Mungu, maana tusipofanya vile tutatenda vya kutisha mpaka tutajishangaa. Basi tuanguke magotini pake na kujinyenyekeza ili atutegemeze kwa mkono wake ulio hodari. Mungu alijua kwamba Kaini ana hasira, akampa onyo ili ajirudi, lakini hakutii. Inawezekana hata yeye alishangaa alipoona Habili hanyanyuki wala kupumua. Basi akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Kaini akajibu kwa jeuri, sijui, hivi mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Au ni sawa na kusema usinisumbue, mimi siyo yaya wake. Mungu alijua alichokifanya na akamwambia, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kaini akapewa adhabu kwamba atakapoilima ardhi haitatoa mazao, naye atakuwa mtoro asiye na kikao duniani. Kaini akaomba apunguziwe adhabu, kwani aliona adhabu yake ni kubwa, haichukuliki. Akaogopa akasema, nitakuwa mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akasema, kila atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Akamtia Kaini alama ili amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa Nodi mbele ya Eden. Ni kama Adam na Hawa walikuwa wamepoteza watoto wote wawili. Ilikuwa siku ya huzuni sana kwa Adam na Hawa walipoona kwamba mtoto wao amemuua mwenzake. Kwa kweli watoto wa kwanza hupendwa sana na wazazi, lakini Kaini akawa chanzo cha huzuni yao. Mtoto wao mzuri akawa muuaji wa kwanza. Kaini alikuwa amevunja amri ya sita inayosema usiue, na kwa kiburi na hasira yake akazivunja zote tisa zilizobakia. Alama aliyopewa iliwakumbusha watoto au mke wake, na waliona mshahara wa dhambi ulivyo mchungu ili wasifuate mfano wake. Wazazi walipoteza watoto wote wawili, maana Kaini alimwasi Mungu na alienda kuishi mbali nao. Kaini alitaka kupinga sheria ya Mungu. Hakutaka kutoa kafara iliyotakiwa kuonesha kuwa yeye ni mkosaji. Alitaka kuonyesha kazi ya mikono yake na pengine uwezo wake wa kujiokoa mwenyewe. Kaini akaoa, akapata mtoto akamwita Henoko, naye Henoko akapata mtoto akamwita Iradi. Iradi akamzaa Mehuyael, na Mehuyael akamzaa Methusela. Methusela akamzaa Lamek. Lamek ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuwa na wake wawili, Ada na Sila. Walizaa watoto waliokuwa wafugaji, wapigaji wa vyombo vya muziki na wafua vyuma. Mungu akubariki unapokuwa mtoto mwema. Akusaidie uweze kuishi na kaka na dada au wazazi wako bila chuki, bila wivu, bila ugomvi. Amen.